Mchezo wa ngumi mkoa wa Mbeya. Waamuzi wetu Ali Mdee yuko katikati akizungumza na mabondia wetu. Majaji, judge namba 1.
Mechi nilipodhania ni tofauti na jinsi ilivyokuwa. Nilidhania mechi itakuwa nyepesi, lakini mechi imekuwa ngumu. Yaani kwa kifupi, huyu jamaa nimempiga kwa kutumia uzoefu. Yaani uzoefu wa kwangu na tekniki nyingi nilizotumia na punch ambayo nilimpiga sana pakati za mbavu akakata upepo, lakini pambano ni gumu. Yaani endapo Dkson kama ataendelea na mazoezi itakuwa hatari katika kilo zake, yaani atatisha. Kwa kifupi, Dkson ni mzuri na nimependa watu wa Mbeya wamelipokea vizuri. Mimi nawapenda sana boxing Tanzania nzima, nawapenda watu wangu wa Mbeya, tuko pamoja. Namwambia promoter siku akiandaa pambano asikose kunialika, anialike, nitakuja kucheza kama kawaida.
Asante sana. Lakini niliona kama Dkson anakuzidi ule uzito au wewe umeonaje game yenyewe?
No, Dkson kwa kifupi, weight tulikuwa sawa 80 kwa 80 tulipopima jana tulipata 80 kwa 80, lakini Dkson nimempiga kwa sababu nimetumia uzoefu, nimetumia akili zangu nyingi, nimetumia na power ambaye nilimpiga sana hapa kati za mbavu nikakata upepo, lakini endapo ningekuwa nang'ang'ania kupiga juu kwa muda mwingi ningekesha naye. Kwa maana hiyo mimi nasema tu kwamba promoter Cabo Dax na Rungwe Express ambaye mabasi yanatangaza mkoani, mimi nawapenda sana na nashukuru kwa kuleta tena Mbeya, na namuomba promoter asife moyo. Hii ni mara ya kwanza, umeona, tuangalie mara ya pili. Mimi nipo tayari kuja tena kucheza tena hapa Mbeya siku yoyote ikiwezekana. Mimi promoter namwambia aweke hata siku ya Christmas inakuja hapo tarehe 25 poa, au aweke siku ya sikukuu ya mkesha wa mwaka mpya tarehe 1 mwezi Januari. Mimi nipo tayari kwa sababu ukiangalia washabiki wa Mbeya wamenipokea kwa wingi, japokuwa mimi ni mgeni huku, lakini wamenipokea kwa wingi, wameonyesha upendo kwangu. Na kwa kifupi Dkson yani kwa kweli kabisa sikufichi, kama nitakaa naye mimi kwenye kambi yangu mimi atawasumbua mabondia wote, kwa sababu Dkson Londo kavunja rekodi katika mapambano 25, nimewapiga knockout na mapambano 22. Dkson ndo amevunja rekodi kumpiga knockout raundi ya 5, lakini watu wote nawapiga knockout raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ndio maana nikabatizwa mzee wa tatu tatu, na ndio maana hata nimebadilishwa jina naitwa Tenga la Kifo. Kwa maana mimi ninachosema kwamba Dkson ni bondia mzuri, watu wa Mbeya kwa kifupi, shirikianeni na ujamaa, mtafika mbali katika kilo zake, kwa sababu kilo zake wapo kina Saidi Mbelwa, wapo kina Mana Maugo, wapo kina Jafet Kaseba. Mimi na imani kwa nguvu alionyesha humu ndani, kwa sababu kimwangalia Mana Maugo nilimpiga knockout raundi ya 3, umeona kwa nguvu alizoonyesha Dkson hapa ndani. Kama watu wa Mbeya watashikana wote kwa pamoja kumpa support huyu jamaa, atakuwa hatari.
Asante. Dkson, umeonaje pambano lako na Dulla Mbabe? Unazungumzaje mechi yako na Dulla Mbabe?
Oya jamani, subiri kidogo basi.
Wewe tulieni basi tuongee. Unaionaje mechi hiyo?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri. Ni matokeo katika mchezo, matokeo yote uliweza kutokezea. Dulla Mbabe mzuri, tumecheza, yeye mwenyewe kakubali, kaona mchezo nilivyocheza. Bahati mbaya matokeo yametokezea kama haya. Kwa hiyo naomba kama kuna uwezekano promoter akitokezea tena, bora nirudiane naye tena, kwa sababu naamini na najiamini kama naweza nikapigana na Dulla Mbabe na nikampiga. Bahati mbaya matokeo.
Lakini Dula anasema ni raundi zake ni tatu, ilikuwaje wewe umepiga tano?
Mimi nilikuwa na uwezo wa kama kumaliza aidha kumpiga yeye Dulla Mbabe. Katika mchezo inatokezea yote hayo. Kwa hiyo mimi yangu ametokezea, nimeruzi, Dulla Mbabe kawini, sio mbaya. Kama inawezekana promoter kama ataweza kujitokeza promoter mwingine au huyu huyu, nikarudiana naye tena Dulla Mbabe, kwa sababu bado nina hamu ya kucheza naye Dulla Mbabe.
Ni kipi ulikiona ugumu kwa Dulla Mbabe tofauti na mabondia wengine?
Tatizo kwa sisi washabiki.
Dulla Mbabe ni mzuri, ni bondia mzuri na ni bondia ambaye anatambulika Tanzania nzima, kiujumla ni bingwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka challenge toka kwake, nimfanye vyovyote vile ambavyo nitaweza mimi, lakini bahati mbaya imetokezea mimi yeye kawini. Kwa hiyo mimi naomba tu bado kwa promoter kama ataweza nirudiane naye Dulla Mbabe.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven Asagwira Makarasi aka Atiga.
Sisi tunazungumzaje game ya Dulla na Dkson?
Mimi nadhani game limeenda vizuri na tunamshukuru sana promota wetu wa Mbeya ambaye anatusupport katika game hizi za ngumi, Cabo Dust. Mimi naamini sana ana ujali mkoa wake kwa sababu anaamini kabisa kuna wapambano wazuri sana wanaweza wakapigana ngumi, na mimi nilikuwa naomba vijana wenzangu kama tunaweza kufanya mazoezi, tufanye mazoezi kwa umoja na bidii ili tuweze kucheza hizi ngumi. Mimi naamini tuko vizuri sana kwa pamoja na tuende sawa ili mambo yaende sawa. Dulla Mbabe ni mzuri, Dkson naamini kabisa naye amesimama vizuri, wako vizuri sahihi wote.
Ni matokeo kabisa, ni halisi na Diki amekubali kwa sababu Dulla ni mzuri naye Diki ni mzuri. Wameenda sahihi wote pamoja, na ndio maana uliposikia Diki anavyoongea hapa anasema yupo tayari kwa lolote lile, promoter yoyote yule ambaye anaweza kutokea.
Tulieni sasa. Bwana, unajua mimi ndo nilikuwa nahitaji nicheze na Dulla Mbabe toka mwanzo.
Tulia basi wewe.
Ndio. Lakini ilitokea tu, unajua sisi kama binadamu kuna kupishana. Nadhani tulipishana na promoter kidogo kwenye mambo ya malipo. Lakini Dulla Mbabe nazidi kusema kwamba Dulla Mbabe mimi hapa nawahakikishia wana Mbeya, Dulla Mbabe promoter akitokea, Dulla Mbabe kwangu hachukui raundi 4. Nampiga Dulla Mbabe kama begi. Wote mmeona mashabiki wa Mbeya begi. Dulla Mbabe anapocheza ngumi hapa mmemwona. Dulla Mbabe ilitakiwa acheze mieleka ya kurushana. Kupigana ngumi bado Dulla hawezi. Ananijua mimi kazi yangu. Na wana Mbeya wananijua. Mimi nimeumia sana kwanza. Dulla Mbabe anashinda mechi kama hii. Amechukua ushindi wa mezani. Mimi nasema hivyo. Kwa hiyo mimi naomba promoter yote atokee. Na hasira.
Wa dhati. Yeyote hata sasa hivi, haki ya Mungu, Mungu wangu ananiona. Na sasa hivi Dulla anajua ngumi, anajua kupigana, lakini hana uwezo wa kupigana na mimi. Katika ngumi kuna vitu vitatu tu. Kuna nguvu, kuna pumzi, kuna technique. Vyote Diki amefeli mdogo wangu. Umeelewa eh? Diki kapunguza uzito kwa kasi, alikuwa na uzito wa kilo 90, ameshusha mpaka 80 kwa muda mfupi ndani ya wiki hizi. Ndio kilicho mkosti. Alikuwa na haraka kucheza ngumi, angeomba tu promoter au mtu yote au asamani hela, asubiri aombe muda, afanye mazoezi miezi 3, 6 au miezi 9 ndo aje acheze na Dulla. Hata mimi mtu yote akiandaa nicheze ngumi na Dulla, ndomba anipe miezi 6, michache kabisa ni 3. Serious. Au kama kuna bondia yoyote hata.